VibrationTV, burudani masikioni pako.
Usijone unaweza, hii dunia sio yako. Sote wapangaji, hakuna mwene nacho. Ai, ulomchukua ni kama wa kwako, ila kaa ukijua nawe utafata. Mwana wainove halete ove na hale na nyache na halete ove. Wababe ya vichumbe vichumbe vyanina longe ibiyamba yamba.
FRENXIO, Mr. Walimwengu, ila sasa hivi sio Mr. Walimwengu, ni FRENXIO Champion. Ya, ukitumia jina kama hilo kwenye mitandao ya kijamii ndio utampata, au sio bana? Nyuma ya kamera niko na Director Dos. Kama ni the first time kuingia kwa channel yetu pendwa VibrationTV, hakikisha umesubscribe, like na comment ili uwe mwanafamilia wa VibrationTV. Na hapa upande wangu wa kushoto niko na FRENXIO. Inakuwaje kaka?
Fresh kwema sana mzee.
Kwema, unyama. Naona umedamshi.
Kawaida si unajua.
Kwanza nitangulize pole sana. Na nadhani utauliza pole ni ya nini? Pole sana.
Ni ya nini ndio utaniuliza.
Ya, pole nitakayokupa ni kwanza umerudi nyuma kimuziki kwa sababu mpaka sasa hivi ukimya upo kwako.
Ndio.
Na moja kati ya ukimya ambao nimeuona kwa upande wangu mimi ni baadhi ya kazi ambazo pengine umeziandaa kwa muda mrefu lakini hujaziachia.
Mm.
Ya, na kitu kingine ambacho mimi nitakupa pole japokuwa pengine labda ni fununu au ni maneno ya kuambiwa, inaweza ikawa hivyo. Ni pole kwa sababu ulipoteza akaunti yako ambayo ulikuwa na wafuatiliaji wengi sana na sasa hivi una akaunti nyingine. Pole kwa hilo nalo.
Asante pia.
Ya, vipi kwa mtazamo wako siku ya leo unaionaje labda?
Siku ya leo ipo vizuri, siku ya leo ipo vizuri na nimeamka vizuri kwa sababu siku njema waga inaonekana asubuhi na siku itakuwa nzuri asubuhi. Ikiharibika basi, yani siku ikianza kuharibika asubuhi jua siku itayumba siku nzima.
Siku itaimba siku.
Utajikuta mwenye mkosi ukifanya kitu unajaribu kufanya hivyo lakini unasema mbona vitu vyangu vinakuwa hivyo hivi, lakini ni siku imeharibika tu. Yeah.
Shukrani sana.
Mm.
Ya, hivi Mr. Walimwengu kwa haraka haraka ni mtu ambaye anapendelea kufanya nini kila itwayo asubuhi?
Kila asubuhi.
Ya, kila itwayo asubuhi Mr. Walimwengu anapendelea kufanya au Mr.
Ni
Champion anapendelea kufanya kitu gani?
ni vingi sana ambavyo mtu anatakiwa kufanya asubuhi. Kwanza ukizingatia ni kumshukuru Mungu umeamka salama. Pia ni kujua bajeti yako ya siku unatumia nini, unafanya nini. Kwa sisi ambao tumeoa lakini sio kama single kama nyinyi. Kwa yani ukiamka asubuhi jiulize mke atakula nini na mimi nitakula nini. Umeona? Zingatia sana kunywa chai asubuhi. Si unajua tena sababu ya afya nini mwili. Natakiwa unakunywa chai asubuhi. Na usisahau kumshukuru Mungu asubuhi, ndio nasemaga Mungu kwanza. Anza na Mungu afu mengine yanafuata.
Asante sana. Hiyo nimeikubali.
Yeah.
Vipi unaonaje maisha kwenye ndoa?
Maisha ni mazuri sana sikufichi. Kama hujaoa nakushauri tu uoe kwa sababu ina raha yake. Unajua sasa hivi mimi ni mtu ambao nakuwa naishi najikuta yani siwazi wanawake wengine, siwazi kutumia hela kama nilivyokuwa natumia zamani, kuharibu hela sana kwa wanawake nini, lakini kuoa ni kwanza ni kuongeza akili na kupanua akili. Unajikuta unafikiria vitu ambavyo ulikuwa ufikirii, lakini unaanza kufikiria hivi, kwa nini mimi niwe hivi, kwa nini fulani yupo hivi? Hapo ndo unaongeza akili sasa.
Unawashauriaje ambao wafikirie kuhusiana na ndoa?
Ni maamuzi, siwezi nikawaambia timu waoe na wakati hawajajipanga. Kwa hiyo ni maamuzi tu.
Pengine labda wewe ulivyooa ulijipanga ama ulijipanga sana?
Sana brother, sana. Sana.
Kwa unawashauria nao wajipange kabla ya kuoa.
Wajipange, wajipange, kwa sio kurupuka. Si unajua unaanza kutengeneza maisha mapya. Yaani ni maisha ambayo unajijengea, kwanza tengeneza familia yako. Sio kwamba umeoa ndio kwamba yaani unaoa ni kwa sababu ya kwenda kupata mtoto au kuenjoy na mke wako baada ya miezi kadhaa, hapana. Yaani kuoa inatakiwa ujiulize hapa nimeoa au ufikirie hapa nimeoa ni kitu ambacho nimekitengeneza. Yaani ni maisha mengine yanaanza kujitengeneza sasa hivi. Kama vile unavyoona babako anaishi nawe pale nyumbani. Vile alitengenezaga sababu pale maisha sio kama yale zamani ya ujanani, ameanza
Ameanza.
kuchangamka, sio kama vile wengine, si unajua?
Ya.
Mm.
Ya, ngoja niwape tu hongereni nyinyi ambao mpo kwenye ndoa.
Tupe na mimi nakupa asante sana. Asante.
Hongereni, hongereni kwa hilo kwa sababu mlivyooa na nyie na sisi tupo njiani. Siku sio nyingi tutaoa, ila muda bado.
Mm.
Muda ukifika basi muda ndo utaongea. Mimi siwezi kuongea mambo mengi sana. Vile vile nimepitia kwenye account yako official na sio kwenye account yako tu, nimeona hadi Tusei naye ameweka status challenge ya kazi yako ambayo tutaitegemea siku za hivi karibuni.
Eh.
Lakini kwa mtazamo wangu mimi naona kama vile ile kazi iliyotoka ni kama vile imefanana na dunia.
Mm.
Moja kati ya kazi zako ambazo ulizifanya. Pengine neno lolote la kutuambia kuhusiana na kazi uliyoifanya?
Imefana dunia kivipi yani?
Verse iliyoimbwa mle ya na ile dunia ambayo tunaijua sisi, ile nyimbo yako Dunia, nadhani yani nikizungumzia dunia unaielewa. Ni kama zinafanana hivi.
Mimi naona hazifanani.
Kivipi?
Labda unaongea kitu ambacho hujajua unaongea nini. Maana mimi dunia niliimba, dunia ambayo mimi najua ni dunia, iliimba dunia tunapita, kila kitu kitabakia.
Ya. Na ile nayo iliimbwa aje pale?
Sasa vipo tofauti sana.
Na hii nayo?
Ile ni dunia inaimba ni msukule, unajua, yani kama labda ningekuwa napo ungesikia. Sema na sina nayo, lakini ni vipo tofauti.
Mi ile challenge mimi nayo. Mimi nayo.
Una ndio usikia sasa, usikie hiyo na ile ya dunia.
Si ndio hivi?
Labda nikuonyeshe utofauti uko wapi. Labda idea hazifanani, muondoko haufanani, kila kitu hakifanani.
Si hii hapa.
Umeona?
Usijione unaweza, hii dunia sio yako.
Dunia sio
Yaani umesikia neno dunia. Ndio maana vimefanana.
ndio mimi nasema ni kama vile vimeendana.
Ah, hapo ndo utakuwa umefeli. So sitaangalia nyimbo hivyo, maana kila mtu ashaimba mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Yep.
Mapenzi ushasikia kwenye nyimbo ngapi wewe? Kila mtu analialia mapenzi, mapenzi.
Pengine basi fafanua kuhusiana na nyimbo ya mapenzi ambayo unaizungumzia.
Zipo tofauti sana, zipo tofauti. Kwa hiyo dunia na ipo tofauti, idea haina vile iko tofauti. Ni kama vile mtu unachukua watu, watoto wa watu nini unawaua bila sababu, misukulu, unaweka misukulu au wakusaidia hizo kazi nini.
Bila sababu. Unaweka misukule.
Ni kama hivyo.
Kwa hiyo pengine unaweza kutuambia kuhusiana na hii kazi ambayo umeiandaa au hii project ambayo umeiandaa, kwa sababu pengine labda hii nyimbo ndio itabeba album au kuna nyimbo nyingine kali zaidi ya hii hapa.
Zipo nyingi, tena ni kali zaidi nisikufiche. Hapo ni nyimbo ambayo ni ya kawaida sana. Kwanza si unajua nyimbo za hivyo waga haziumizi kichwa sana. Kwa kuna nyimbo kali ambazo ukisikia utasema hapa kumeandaliwa mawe.
Azumizi kichwa sana.
Yaani ni kama vile ka advertise yako nimekupa, ujue kuna nyimbo kali zaidi ya hizo.
Ya.
Nisikufiche, nyimbo zote ni kali yani.
Unajua watazamaji wanatamani kusikia kitu kutoka kwako kuhusiana na kazi na project ambazo umeziandaa, labda collaboration ambayo umeiandaa na wasanii wakubwa, labda pengine labda kuna collaboration ambayo umeiandaa kubwa zaidi ya hii hapa.
Na zipo ni ya kwangu mwenyewe.
Kwanza hii sio collaboration, nahisi umeimba peke yako. Yeah.
Kolabo zipo kolabo tatu, lakini wasanii watawajua siku yenyewe nikiwatangazia, lakini kolabo zipo ni tatu.
Siku yenyewe. Ila bado umetuficha.
Bado ni siri yangu yani.
Ila mimi najua.
Oh,
Yeah. Miongoni mwa watu watatu mmoja mimi namfahamu.
nani wewe?
Ni Wizi.
Usitegemee kama atakuwepo.
Mimi naamini hilo kwa sababu hata Wizi naye nilipitia kwenye section page yake alikuwa ameposti kwamba soon hivi mimi na Frenxio tutaachia madude.
Na
Sijui ile ngoma ni yake au ni ya kwako, lakini mimi najua wewe na rafiki yako. Yule ni rafiki yako kwa sababu mmefanya mengi na mshafanya collab nyingi sana.
Sana ndio.
Yeah. Na mimi naamini hilo, lazima ufanye naye kazi.
Ya katika watu ambao usitegemee kuwaona ni Wizi.
Kwa nini?
Ah, nimejisikia tu sitofanya. Nishafanya naye mengi brother. Nitaka kwanza niifanye ya kwangu mimi mwenyewe bila kumshirikisha Wizi.
Bila kumshirikisha.
Lakini tutafanyaga, sio kwamba ndo mwisho, lakini kwenye EP yangu hayupo.
Pengine labda mimi nilikuwa fikiria dampo sawa, kama vile kuna sintofahamu ambazo zilitokea.
Ah, tupo sawa, tupo sawa.
Si unajua kazi, unajua chupa ambazo ziko sehemu moja ndo waga zinagongana.
Tupo sawa.
Yeah. Yeah.
Tupo sawa.
Vile vile Frenxio, tungetamani kujua hivi EP yako ina jumla takriban nyimbo ngapi?
Zitakuwa nyimbo 6.
Nyimbo 6. Ya, unajua kuna kitu ambacho pengine labda watazamaji hawajakielewa mpaka muda huu. Na ningetamani waoneshe kile ambacho kitakuja baada ya hichi. Yaani wape kitu kama vile, si unaelewa tena? Ya.
Ambacho kitakuja baada ya hichi.
Ya baada ya hichi.
Ni kazi tu, zitakuwa ni kazi tu.
Ya, nasema sasa uwape kitu kama vile waelewe kwamba hiki kinachozungumziwa hapa kina ukweli ndani yake. Yaani uwape kitu kama vile melody fulani hivi au nyimbo fulani ya mapenzi hivi nini, waelewe kama Frenxio Champion amekuja na mambo mapya, tena mambo ya kitofauti.
Sasa naanzaje kuimba nyimbo kwenye EP na sijaitoa brother? Wewe hiyo sikia hiyo hiyo hapo. Hiyo hapo umeshaisikia na umeshaisikia, kwa vipo vingi sana.
Vipo vingi sana.
Hiyo wameshaisikia na wataisikia. Na ambao hawajaisikia utawekea kwenye nani? Kama intro ya interview unaweza ukawekea wakasikia. Maana nyimbo ni kali brother, zote ni kali.
Zote ni kali.
Zote ni kali.
Hivi Mr. Champion, hivi pengine labda kwa haraka haraka kwa huu mfumo ambao umekuja nao, unahisi ni msanii gani ambaye anafaa kulinganishwa na wewe?
Kujilinganisha ni vibaya brother. Unatakiwa kwanza mtu unapambana wewe kama wewe, usijilinganisha mtu mwingine.
Ya, unajua usipojilinganisha utalinganishwa tu. Unajua
Walinilinganisha, sio mimi nijilinganisha.
ya sawa. Sawa basi mimi natoa kitu kama vile mfano ili tuelewe kitu kutoka kwako. Kwa mfano, ya umepost alafu ka comment kwamba fulani yupo zaidi yako. Wewe kama wewe utajisikiaje baada ya kuona posti kama hiyo?
Comment waga zipo na zitoishaga kuwepo kwa sababu huwezi ukamzuia mtu comment. Nikikuta uko na simu yako tena comment ngoma ni mbaya, sitakuzuia eti futa futa. Hamna, mimi sitakuwa na wewe, uta comment utakavyojisikia, na mtu waga na comment ya moyoni. Maana mtu mpaka sio mtu ambaye sio wote ambao atakukubali. Na inatakiwa force hii wale ambao wanaokataa waje wakubali siku moja. So unajikuta ndio utakuwa unakubaliwa ni kali kali kali. Diamond wapo ambao wanamchukia nisikufiche. Wapo ambao wanamchukia, mtu apendwe na wote. Mungu mwenyewe anatukana. Sasa mimi nani nikose kutukana? Mungu anataka kusulia.